E bwana, ni kwa mara nyingine tena Diamond Platnumz, msanii huyo wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania plus 255, anaingia tena katika headlines kote Afrika, na hii ni baada ya kujikusanyia nominations nyingi katika tuzo zijazo za Kora Awards zitakazofanyika mwaka huu wa 2024. Je, ni nominations zipi ambazo Diamond amezipata? Je, amezipata kwa kupitia ngoma ipi na criteria zipi? Lakini pia washindani wake katika tuzo hizo ni wapi ambao wanaweza kumpa percentage kubwa ama ndogo za yeye kufanikiwa kushinda tuzo hizo ama kutofanikiwa kushinda. Watanzania pia wapo, wote nitakutajia hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa kwa na mimi South Boy. Cha kufanya, endelea kusubscribe hapo chini ili uendelee kujiwekea nafasi nzuri ya kuendelea kupata nafasi kupata update hizi zote za kimuziki na burudani kila siku iendayo, kwa sababu kila siku tunachia video 6 ambazo zinakupa update mbalimbali za masuala haya ya burudani. So hauna haja ya kukosa kusubscribe hapa, lakini pia hakikisha una like pamoja na kucomment na kutoa maoni yako juu ya kile chote ambacho tutapata kujuzana hapa. Na tukiingia moja kwa moja katika story yetu inayomhusu Diamond Platnumz na tuzo za Kora Awards ambazo zinakwenda kufanyika muda si mrefu hapo mbeleni kidogo, ambapo Diamond Platnumz amefanikiwa kupata categories 4 ama amekuwa nominated mara 4, ambapo category ya kwanza ambayo amejipata Diamond Platnumz ni best hit of the year, na category ya pili ni best live performance of the year, na performance ya tatu category ya tatu ambayo imepata ni best collaboration of the year. Lakini pia category ya nne ambayo Diamond amekuwa nominated ni best male artist dash African album music. So tukienda moja kwa moja katika tuzo ya kwanza ambayo Diamond Platnumz amekuwa nominated, amekuwa nominated kupitia best hit of the year, ambapo ngoma yake ya Achi imefanikiwa kuingia katika kinyang'anyiro cha tuzo hiyo, ambapo hatakuwa peke yake bali atakuwa na wakali kadhaa kutoka Tanzania. Hapa namzungumzia Zuchu ambao ameingia na ngoma yake ya Hani, lakini pia namzungumzia Rayvanny ambaye ameingia na ngoma yake ya Nitongoze. Lakini sio hao tu wa Tanzania ambapo watachuana katika kategori hii ya Best Hit of the Year. Kuna Nyashinski kutokea Kenya ambapo yeye ameingia na hit yake ya Perfect Design, lakini pia kutokea nchini South Africa huyu ni Tyla ameingia na ngoma yake ya Water, bonge moja la ngoma ambalo limemfanya ashinde Grammy. Lakini pia kutokea nchini Nigeria wameingiza watu wawili katika kipengele hiki cha Best Hit of the Year, ambapo wa kwanza ni Asake ambaye yeye anaingia na ngoma yake ya Lonely at the Top. Lakini pia Davido, mtu mzima Davido anaingia na ngoma yake ya Unavailable. Kutokea Ghana wameingiza mtu mmoja ambaye katika kategori hii ni King Promise na ngoma yake ya Terminator. Now katika kategori ya pili ni Best Live Performance of the Year, ambapo Diamond Platnumz ameingia Usioe, lakini pia ameingia Ferre Gola kutokea Ferre Gola pamoja na Fally Ipupa kutokea Congo, lakini CFO Pedro kutokea Angola, Nikita Kering kutokea Kenya, Ayra Starr kutokea nchini Nigeria, lakini pia Mr Eazi kutokea Ghana, Bruce Melodies kutokea hapo Rwanda, lakini Sauti Sol kutokea Kenya, lakini pia kuna Davido pamoja na Rema kutokea nchini Nigeria. Kategoria ya tatu ni Best Collaboration of the Year, ambapo Diamond Platnumz ameingia na ngoma yake ya Sure ambayo amemshirikisha Shea, lakini pia Davido ameingia na ngoma yake Unbelievable Unavailable ambayo amemshirikisha Musa Keys, lakini pia Black Sherif ameingia na ngoma yake aliyomshirikisha Burna Boy inayokwenda kwa jina la Second Sermon, lakini pia Fireboy pamoja na Asake wameingia na collab yao ya Bandana, ambapo pia kutokea nchini Rwanda wameingia Baraka Joshua ambaye amemshirikisha Shua Boy kutokea Uganda. Joshua Baraka amemshirikisha Shua Boy pamoja na King Promise pamoja na BN, ngoma yao inaitwa Nana. Lakini pia kutokea nchini Kenya Boutross amemshirikisha Conscience, ngoma yake inaitwa Angela, imefanikiwa kuingia hapa. Lakini pia Rema ameingia na Calm Down Remix ambayo amemshirikisha Selena Gomez, lakini pia Koma Mfela, Khalil Harrison pamoja na Tyra ICU wameingia na collab yao ya Dali, lakini pia Aston Boy amemshirikisha Angelique Kidjo, legend kabisa huyu, kupitia ngoma yake ya Nandozi. La kipengele cha mwisho ambacho Diamond Platnumz amefanikiwa kuingia si kingine bali ni kipengele cha Best Male Artist dash Album Music ambacho African Album Music, ambapo Diamond Platnumz ataingia katika tuzo hiyo akiwa anachuana na wasanii kama Asake kutoka nchini Nigeria, Sifa Pedro kutoka Angola, Davido kutoka Nigeria, Rema kutoka Nigeria, Ferre Gola kutoka nchini Demokrasia ya Kongo, lakini pia Master KG kutoka South Africa, Fally Ipupa kutoka DRC Congo, Kiss Daniel kutoka Nigeria, lakini Innoss'B tena kutokea nchini DRC Congo, lakini pia Burna Boy kutokea nchini Nigeria. So tuambie hapo katika comment section, tuambie maoni yako. Je, ni kipengele kipi ambacho unadhani Diamond Platnumz atakichukua na kipengele kipi ambacho Diamond Platnumz unahisi atakikosa? Lakini pia tupe majibu ya nini ambacho kinaweza kikasababisha Mtanzania huyu akakosa. Lakini pia usahau kwa consider Zuchu pamoja na Rayvanny ambao wameingia katika kipengele cha Hit of the Year. Je, watapata kuchukua ama hawatakuchukua? Na yapi maoni yako kuhusiana na hayo? Drop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kulike pamoja na kusubscribe. Endelea kujiweka karibu nasi usipitwe na chochote. Hii ni The Highlands Creations East Africa na mimi ni Southboy. Kama umepitwa na chochote kile katika taarifa hizi za burudani, tembelea katika chaneli yetu, utapata kujua mengi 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 sana, kutokana na kwamba kila siku tunaachia video sita za burudani kama hivi, na sio hii tu video ya leo, lakini kuna video nyingine tano tofauti zinazohusiana na habari za burudani. So pitia katika video zote, usahau kulike, usahau kucomment, lakini pia kushare kwa marafiki. Tuendelee kukuza familia yetu. Karibu sana, until next time, thank you for listening on this one. Na mimi ni Southboy na hii ni The Highlands Creations East Africa. Until next time.